Agano la Kale limeandika nguruwe hapasi kuliwa, lakini leo analiwa. Lakini kuna makanisa ambayo yanasimamia msimamo kwamba huwezi kula nguruwe kwa sababu Biblia imekataza.
Kuna maandiko anasema alishushiwa Petro akaona ameshushwa wanyama. Akasema siwezi kuchinja najisi. Akasema usikiite najisi alichokiumba Mungu, ndio imetengua hapo.
Ndio imetengua hiyo neno.
Imetengua. Na mnyama si kwa kwenda mbinguni, mnyama kwa ajili ya tumbo. Chakula. Hakuna mtu ambaye atakatazwa kwenda mbinguni kwa ajili ya chakula. Agano la Kale ilizungumza, ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda. Kitabu cha mambo ya Lawi ni kitabu ndio mpaka watu waende shule. Ni kitabu kinachohusu mambo ya usafi wa ibada. Usafi wa manyama ya ovyo ovyo, kuchemsha chemsha, watu walipata magonjwa sana wakafa. Sasa ni nani alitakiwa aseme wakati ule? Wenye neno la mwisho walionekana kama ndio walimu, madaktari, wenye ufahamu wa kila kitu, viongozi wa imani, viongozi wa dini walisikilizwa. Wakisema wao ni Mungu amesema. Unajua hata yeye mambo ya maadili yalikuwa na miko. Kwa hiyo wao walitengeneza nguruwe ni haramu, nguruwe hapaswi kuliwa, ni kama miko vile, kama mwiko fulani hivi. Watu wasimu, lakini nani waseme wenye nguvu? Kwa viongozi wa dini waseme. Lakini sio kwamba mnyama mtu akila haendi mbinguni, Mungu atamuuliza juu ya mnyama. Chakula Biblia imeandika ni kwa tumbo, na baada ya tumbo kinaondoka. Habari ya mbinguni sio habari ya mnyama. Kuna nyakati na majira, vitu hivyo vinaisha. Na Biblia imetengua kule aliposhushiwa Petro. Unasemaje sasa kule? Kama mtu hataki kula, mimi mwenyewe sipendi, simpendi, sili mbuzi, sili nguruwe, sili bata, vile walivyo tu.
Tule nguruwe.
Mnyama hana shingo, hana kiuno, mimi nikasema namlaje yeye saa zote, kama ana mafua simtaki. Sio kwamba kwangu haramu, mimi simtaki tu. Hanipendezi. Wanyama wote mbona wapo tu wazuri, hata mke kuona au mke anayekupendeza, hata mume anayekupendeza. Hata mnyama kula, unakula mnyama anayekupendeza ujue. Kwa hiyo sasa sio kwamba kula nguruwe ndio Ukristo. Kuna watu wengine wanafikiri kula nguruwe ndio Ukristo. Na ndio maana sasa wakati mwingine bado dhamira zao zinawashtaki wakati mwingine. Kwa nini hawamwiti nguruwe? Watasikia kiti moto. Mbona ng'ombe haitwi hivyo? Ukiona mtu anaogopa kuita kile kitu anachokula anabadilisha na kajina, hujua dhamira bado inamshtaki. Kama dhamira inakushtaki kwa ajili ya chakula, Biblia inasema ni dhambi, usile. Kama dhamira inakushtaki kwa ajili ya chakula, kwa nini watu hawaandiki hapa inauzwa nyama ya nguruwe? Kwa nini? Kwa nini waandike kitimoto? Kwa nini? Una wasiwasi leo. Mbona samaki umwiti nini pengine meza moto? Yule kitimoto samaki mwite meza moto. Wewe unamuita samaki, ng'ombe unamuita ng'ombe, mbuzi unamuita mbuzi. Kwa nini huyu aitwe kitimoto? Kwa nini watu wanakataa kuita? Sasa wanaandika hapa pana kitimoto safi. Kuna dhamira inawashtaki. Ukila kuku dhamira inakushtaki ni dhambi. Kama dhamira haikushtaki sio dhambi. Dini nyingine kwao ni dhambi, wako sahihi. Tafsiri na miongozo ya dini iko tofauti, imani ziko tofauti, hatuwezi kuwakatalia. Hata wakisema Yesu si mwana wa Mungu, wako sahihi, Mungu hazai. Sisi kwetu tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu, na sisi hatuwezi kueleza zaidi juu ya dini yao wameona nini, na wao hawawezi kueleza zaidi. Shida, kuna watu wanataka kueleza dini ya watu wengine kama vile wanaijua sana. Hii ndio taabu kubwa sana. Huwezi kueleza utamaduni wa watu usioujua. Wewe baki kwenye imani yako. Wasiokula nguruwe na wapongeza, wanaokula nguruwe watajua wenyewe. Lakini dini inayosema nguruwe haramu wako sahihi. Watu wanaosema na hakuna Ukristo wanaosema nguruwe halali, ha? Sababu Ukristo sio wakula nguruwe. Nguruwe ni mtu anaamua mwenyewe kama nyama kula yeye mwenyewe. Wako wa Sabato hawali. Nani wa Kristo?
Hayo Wasabato hawali nguruwe.
Hawali. Nani wa Kristo? Wanarudi kwenye Agano la Kale bado, kama Biblia imekataza basi hatuli nguruwe. Na sio kwamba nguruwe atawaingiza watu mbinguni. Hivi Mungu aingiza watu mbinguni kwa kinguruwe? Atakuwa Mungu, atakuwa bungu. Mungu anaweza kuingiza watu akataze kuingia mbinguni, tulikula nguruwe? Wapi? Hivyo ni kwa tumbo hivyo. Hivyo ni kwa ajili ya chakula tu.
Leo makanisa sawa.
Hivyo ni kwa ajili ya afya.
Makanisa leo ni mengi sana kila kona.
Ndio vizuri.
Unafikiri ni kwa sababu ya wahitaji ni wengi kwenda kanisani au Wakristo wanafuata kwenda kupata vitu kanisani, sio kwenda kufuata kupata kuelewa neno la Mungu?
Makanisa kuwa mengi ni jambo zuri, kwa sababu Biblia imesema siku za mwisho injili itahubiriwa kila mahali. Na sasa hivi bado siku hizi sio siku za mwisho. Hizi ni dalili tu. Siku za mwisho bado kufa kwa watu, si mafuriko, si nini, hivi vitu vidogo sana watu wanaogopa. Siku za mwisho ni hapo watu watakapomwamini Yesu tu bila kutegemea vitu, ndio siku za mwisho tayari. Zinakuja. Yesu hawezi kuja katika mazingira haya, watu wanauziwa epo la upako. Haji. Bado msitu anauziwa mafuta bado. Kwa hiyo kuwa makanisa mengi sio shida, na sio kanisa kuwa na madhehebu. Kanisa ni la Kristo tu, eklesia, kusanyiko la watakatifu, lipo mahali popote pa. Anasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 2, Ule mstari wa 9, bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, mliitwa kutoka giza mzitangaze fadhili za Bwana. Anaandika vizuri sana kwenye Matendo sura ile ya 2 mstari wa 47, Mungu alizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wanaokoka. Anaandika kwenye Zaburi ya 16 mstari wa 3, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Hiyo eklesia iko mahali popote. Sasa hapa kinachotokea ni madhehebu tu. Ndani ya madhehebu liko kanisa, watu wasioonekana wanaotembea kwenye hali ya kiroho popote. Hakuna kundi litakokwenda mbinguni special, no. Habari ya mbinguni ni ya mtu huyo mmoja. Anasema watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Atasaga ngano, mmoja atatwaliwa, mmoja anaachwa. Na ukisoma Rumi sura ile ya 8 mstari wa 15 anasema hatukupokea roho ya utumwa ileta woga, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba. Mstari wa 16, roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Yaani hata kama mnasifu vipi, mko kanisa, madhehebu, mnajiona bora, lakini mwenyewe moyoni unajua parapanda ikilia siendi na zuga. Mwenyewe lazima ujue hapa ikilia leo siendi. Kwa hiyo sasa hivi ni madhehebu mengi. Madhehebu ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, kukusanyika pamoja. Kwa hiyo ni mpango wa mwanadamu kukaa pamoja, kukaribisha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ndani ya madhehebu liko kanisa la Mungu. Kwa hiyo madhehebu mengi ni jambo zuri tu. Hakuna jambo, hakuna ubaya. Kwenye vilabu vingi walevi wengi. Kwenye makanisa mengi waumini watakuwa wengi. Uhitaji ni mkubwa sana. Sasa shida sio kwamba watu wanaenda kufuata vitu. Shida ni kwamba bado vijana wanajitafuta, walioanzisha makanisa wanajitafuta kutengeneza, wafike kule ambako Mungu anataka. Katika safari ya kujitafuta hatuwezi kuwalaumu, ni safari ya kujitafuta. Hii game ngumu, sio jambo rahisi hivyo kuongoza watu ambao huwadai chochote, huwalipi mshahara.
Ndio.
Wao ndio wanataka kukupa sadaka, sio mchezo. Wakati mwingine sadaka yenyewe hawatoi. Wanataka kuondoka tu hivyo, wanahitaji maombi. Ndio maana lazima wauzie vitu, wakati mwingine ujiongeze. Hivi hivi njaa itakuwa, umekodi makamera ya watu, umekodi vyombo, utawalipa nini?
Wewe ulishawahi kufikiria kuuza vitu vya upako?
Nani wala bado sijafikiria, lakini kama itakuja kama ufunuo, na nitauza kwa ajili ya ufunuo, sio kila wakati. Nitakuja kama genge, haiwezi kuwa genge au duka. Ikija kama ufunuo nitafanya. Hata kutumia maji kama ufunuo akija nitafanya, lakini sio kila wakati. Amba kama vile nimeanzisha duka madhabahu ni ya ugenge hapa hiyo. Na nikisema hivi watu wanakasirika. Wananibandika kipicha cha mtu fulani kama amesema, yule mtu naye anaanza matusi, na mimi wala sijali. Mimi wakati mwingine nawaandikia, mimi napenda kutukana wanitukane, kwa sababu anayekutukana ndio wa kuhurumiwa kwamba ana tatizo tayari, hata kwenye familia yake kuna shida huyu. Mtumishi wa Mungu wa madhabahu anatukana, hata kwenye familia yake kuna shida sana sana. Au mimi wangeniletea au changamoto ya afya ya akili au bangi haijaisha kichwani. Kwa hiyo sasa hivi ile mimi bado ufunuo ukija naweza nikafanya. Ufunuo utakapokuja naweza kuwauzia watu dona la upako, naweza kuwauzia watu sembe ya upako, maisha yataendelea. Lakini kwanza Yesu, hivyo vitu vingine baadaye.
Ndio.
Hivyo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.